Karibu Lily Anapika. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza biskuti za custard. Tutatumia custard powder, tutatumia maziwa ya unga, na hii ndiyo custard powder yenyewe. Tutatumia sukari ya unga, tutatumia maziwa matamu, tutatumia vanilla, tutatumia bata ambayo haina chumvi pamoja na unga wa ngano. Hatua ya kwanza ni utachanganya maziwa matamu au maziwa mazito kwenye bata. Unaweza pia ukatumia margarine kama hauna bata. Baada ya hapo utaweka vanilla kama una ile ya maji ni nzuri zaidi. Halafu utachanganya kwa muda wa dakika 3. Kwenye stage hii unaweza ukatumia mashine ile ya mkono, hand mixer, kama unayo. Kwa hiyo utachanganya kwa dakika 3, na baada ya dakika 3 utachukua sukari. Sukari nimetumia icing sugar. Kwa hiyo kama hauna icing sugar basi isage tu sukari yako kwenye blender na uendelee kuitumia. Kwa hiyo utachanganya sukari, utaendelea tena kuchanganya kwenye mchanganyiko na yenyewe ni dakika 3. Baada ya hapo utachukua unga, utaweka custard powder pamoja na maziwa ya unga na utachanganya vizuri. Unga wa ngano utakaotumia hakikisha umeuchekecha vizuri. Kwa hiyo baada hapo utaweka unga wa ngano kwenye huu mchanganyiko wako na polepole utaanza kukanda unga wako. Unaweza ukatumia mashine, lakini kama unatumia mashine basi usiweke spidi kubwa. Kwa hiyo utaanza kukanda taratibu huku unga ukiwa unashikana na vitu vingine. Na utajuaje unga wako tayari? Ni kwamba utaona haushiki tena kwenye mikono yako. Kwa hiyo hakikisha unga wote umepotea kwenye huu mchanganyiko. Na utakapokuwa tayari utauweka vizuri, halafu utaufunika kama ni na nylon kwa juu, halafu utaweka kwenye friji kwa muda dakika 20. Lakini pia kama hauna friji basi utauacha kwa dakika 20 juu ya meza, sehemu ambayo haina joto sana. Baada ya dakika 20 utatoa kwenye friji na utaanza kutengeneza biskuti zako kwa maumbo ambayo unataka. Unapofikia stage hii basi washa oven na weka moto wa 150 juu na chini, halafu endelea kuweka maumbo au kutengeneza biskuti zako kwa umbo au shape ambayo unapendelea. Baada ya kumaliza kuweka shape, mimi nilichukua uma na kuongezea tu urembo juu ya biskuti. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi pia au ukaziacha tu kama zilivyo. Na baada ya hapa utapika biskuti kwa muda wa dakika 15. Baada ya dakika 15 biskuti ziko tayari. Ni nzuri kwa kunywea na maziwa au juisi au hata chai. Basi usisahau kulike hii video na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo.